Wakenya wapendwa, Almunjama mtoto Mkenya, mimi huyo hapa 2014. Nataka kuduka video kadogo juu ya situation ambayo iko Kenya saa hizi. Kidogo story ya siasa, kidogo story ya terrorism, alafu violence, manake kuna vile I think hiyo ndo the route tumechoose. First of all, 2014, almost mwaka moja after kumaliza ile uchaguzi tulikuwa nayo last year, ndo sisi hao kidogo tunaendelea tu na political heat. For some reason I think gava kuna vile haijafanya watu wengi wafurahi, and people have all the reasons ya kuwa mad, manake Anglo leasing tuliona vile ilienda, kidogo mambo ya terrorism tumeona vile imekuwa, tumekuwa under attack several times, kila saa bomb, kila saa bomb. But at the same time, kila mtu ambaye ana understand, sio Kenya tu ambayo inapigana na vita against terrorism. Terrorism actually haikuwa fight yetu, ni vile tu kama una understand international politics tumekuja kuingizwa kwa hiyo story, na unfortunately hii vita haitaisha hivi soon. So Wakenya vile watadeal na hii maneno ndo ita decide future hii nchi. Unajua Wakenya tuko Wakristo, tuko na Waislamu, tuko na Hindus, tuko na Africa traditional religion. I don't know, vile sisi tutachoose kukaa, vile sisi tutataka kukaa na future Kenya ina depend na hiyo. So tukichoose ku incorporate kila mtu in the spirit of brotherhood, manake by the end of it all, hizi religion, Christianity na Muslim, hizi ni religions zilikam. Before that we had our own traditional religion. So by sisi kumake hiyo effort ya kujoin imported religion ama vile tunaweza ziita, haifai kutufanya sisi tukae na vurugu. Ndio, we've always existed together. Tumekuwa Wakristo, tumeishi pamoja na Waislamu, we've never had issues na nini nini. Story ya siasa kidogo, siasa, siasa ya Kenya ni mbaya, manake siasa ya Kenya na the kind of politician to now, wao utafuta marks, na the only way unaweza pata marks kwa Kenya ni kuonyeshana like the other side is doing bad, na the other side, kwanza ukiweka ka tribal card hapo useme, "Hey, watu wetu mnaona vile kuna happen." So for a long time hiyo ndio siasa ambayo tume incorporate kwa our system, and I'm not surprised kuwa tumefika mahali tumefika, but I think kuna vile tunafaa kuchange, manake hatuwezi kaa kama nchi moja kama tumegawanyika misingi ya kikabila, misingi ya religions, haiwezi kuwa. So ni high times Wakenya wa decide vile wanataka, manake before 1960s tukipigana na wabeberu we existed as one nation. Every time tuna exist kama nation moja we always win, but every time tunaanza kujichagua na misingi hii ingine ndogo ndogo, we stand to lose. So Wakenya ndo watadecide vile wanataka kukaa, manake the choice was all ours. And I hope I'm a politician, be it watu wa Jubilee ama CORD, I hope waone the light, manake by the end of the day Kenyans suffer the same irrespective of ni party gani una follow. So I hope our leaders wakuja pamoja waweze kufanya kazi pamoja. Then ndo sisi hao tena men Mpeketoni, tumeona Matana River vile kumbuliban, tumeona LD sasa ndo sisi kidogo naona Lamu ina ban. All this ni vitu mbaya, manake hakuna Mkenya anafaa kukufa. Kila Mkenya irrespective ametoka wapi ama yeye ni nani, kila Mkenya anafaa kuwa protected na gava. Na the political heat ambayo iko tuko nayo, I know watu wataanza kublamiana, waseme mara sijui ni hawa mara ni, that's not very important. The most important thing saa hizi ni opposition na gava wakae chini pamoja. First of all wa unite, wawe kitu moja, and then sasa kama ni story ka Somali, Al-Shabaab, wa make decision wakuwa tukua kitu moja. Kama tunaendelea kujaribu kuleta peace in Somali, tuendelee. Kama the sitting tutakuwa nayo, watu wataona watu wachane na hawa, they can take care of their own stuff, si tukae turudishe KDF kwetu, alafu to secure our boundaries na tuendelee na maendeleo. The choice is all ours. So hii video nilikuwa na call upon, naona kwa masocial forum kidogo tumekuwa tribal kiasi.
So I hope kila Mkenya ambaye ako kwa social forum aandike status, alafu akope Rao, akope UK, kila leader na mbunge wake. Tuseme tunataka Wakenya, all these Kenyan leaders, kama they are really truly Kenyan, wote wakae pamoja, waongee, manake by the end of the all sisi sote ni brothers. The images ambazo zinatoka Lamu, man, yeah, hizo ni mbaya, na I think kama tutakaa pamoja then tutakuwa tukimake choice mbaya. Na in case of violence, in case of war, ni nani husuffer? Leaders never suffer. Nani husuffer? Watoto, wamama na watu maskini, maanake kila watu wengine wanaweza flee. Wale watu poor, you know Kenya poverty mahali imefika, jobless ndo hiyo. Na who will suffer? Ni sisi tutasuffer. So I call upon all Kenya youth, 65% of Kenya nini ni my youth, my youth, tupendane sote, alafu tukope hizo ma message tuambie hao wanasiasa kuwa we need them to sit pamoja, waongee pamoja, manake we can't move like this. Alright man, peace. Mungu aibariki Kenya, Kenya milele. Rest in peace wale wote wamededi.